Siku zote wanasema ukiuliza maswali ya kwa nini hayanaga majibu. Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini? Kwa nini? Why? Why? Sasa akina why ndio wanazaa stress. Na ngoja nikwambie, ndio maana nawaambiaga watu, yule nyoka wa Edeni hakufa. Au mlishiriki mazishi? Pastor, uliwahi kufanya mazishi ya nyoka wa Edeni? Uliwahi kusoma kwenye Biblia kwamba yule nyoka akafa? Hajafa. Mpaka leo yuko hai. Anahudhuria kila kikao utakachokiweka. Atakuja hapo na yeye kutoa ushauri wake kwamba hii haiwezekani, hii haiwezekani. Kwa hiyo stress zinazalishwa na kikao kile utakachokaa kujadili. Sasa nikupe falsafa ya msamaha. Kwa nini tunafundisha watu wasamehe? Kwa sababu yani kuanzia leo nataka kupokea wazo hili. Anayesamehewa sio yule aliyekukosea. Anayesamehewa ni wewe uliyejeruhiwa, unajitangazia msamaha. Unasema hayo maandiko umeyatoa wapi? Mungu anasemaje? Ninawasamehe sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili yangu. Yaani unapomsamehe mtu pale anayeponywa sio yule, kwa sababu kuna sometime unamsamehe mtu lakini hata havali ule msamaha wako. Umewahi kuona mtu unamsamehe alafu yeye wala, alafu kesho kutwa anarudia the same mistake. Paka unajiuliza, yani mimi nilimsamehe alafu anarudia. Wewe pale ulikuwa msamehi yeye, ulikuwa unajisamehe wewe. Kwa sababu atakayekuwa anateseka sio yeye, ni wewe. Sasa ukisamehe, maana yake mateso umeyaondoa kwako na kumwachia yeye. Wengine hamjanielewa, ngoja nikupe mfano huu. Mtu mmoja alikuwa anaendesha gari, akabeba, akamkuta mtu mmoja anatembelea.